Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum, Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So, karibu sana. I want to know where you are getting me from. Kama kawaida, I'm doing a shout out for the first 30 people. Tukianza na show. Niliwaambia nimerudi kazi sasa. Kazi lazima tuchape kazi, lazima tuelimishane, lazima tuokoe maisha. We need one another. You must be our sister's keeper. You must be our brother's keeper. At least we share, ndio tusaidiane. Mtoto mzuri anasema, "How are you, mom?" I'm fine. I'm fine, thank you. Watu 27 tayari nimeona wameingia. Na show iko karibu kuanza. Tunaanza show watu wakifika 30. That is what we do every day. So, 32. Kasi Wanjiku, how are you? I'm fine, I'm fine. Show ndio imeanza. Kuna watu wako kwa contract na wanalala na madriver. Leo makadamas wa contract wamefikiwa. Sandy Dave, habari ndio hiyo sasa. Naam Chepto, welcome back. Asante. Hi mom, watching from Saudi Arabia. Ral, thank you. Hapa Trans Nzoia iko loud and clear. Take care there. Thank you. How is you, mom Milikemu? I'm fine. Andrew Mangata, I've seen you. Aisha Raymond, hey mom, niko tuned, karibu sana. John Chelan, hi mom, uko aje? Niko poa, nashukuru. Watu wa contract wamefikiwa. Wameshindwa kukemboi, dry spell inawauma, inawaua. Sijui kama mumeona hiyo video nimeweka. Nimeleak hiyo conversation because I want to save somebody somewhere. Ha, na sisi wenye hatuna madere. Sasa option nyingine sasa itakuja. But kwa hivi ukisikia huyo msichana mcoast vile anasema, acha mchezo. Anasema Bangla amenishika titi, sijui nini. Huyo msichana ni mcoast, ni very, ukimuona ni msichana innocent. Good afternoon, my dear. I miss you. It's like one year sijasikia sauti. Hope uko fine. I'm good, Rosie. Hi Debra Morina Dhiambo. I'm fine. So huyo dem anasema ati Bangla amekuja akamshika titi. Ndiye akamwambia nipe namba. Akaenda kumpia akamwambia yako ingii. Ndiye akampea yaka akapiga picha. So akatafuta huyo Bangladesh. So kwa sababu anachunga shosho. Good to see you, ma'am. Habari tupashe. Watching you from Maka in Saudi. Thank you. Hi sis, watching you from Jeddah. Be blessed for your teaching. Sharon, thank you. Following live from Kuwait. Weka bidii baba. Jack Eric, thank you. So sasa unajua mimi vile niliwaambia I'm creating awareness. Najua kuna watu wanasikianga wivu nikisema iko wapi hiyo sauti ya mkosta, ha nyege hazina adabu kweli. Ndio nimeweka link. Niliwaambianga nikianza kufanya show lazima niweke link. Ukiona uwezi ngoja show iishe, watch link, unaenda kwa link direct, una watch, unasikia vile anasema huyo mcoast. Huyo mcoast anatoka Mombasa lakini anatuaibisha bana. Watu wa contract mumefikiwa. Mmefikiwa na si wote. I'm trying to nimeiweka in plural kwa sababu najua kuna mwenye kwa contract kama mmoja ameonekana, kuna wengi wenye hawajajitokeza. So hiyo conversation ililikiwa na nikaipata, na nikasema si mnajua napenda kierere, nikasema hapana, I have to share this, najua itasaidia mtu mwingine mwingine. Washira wa mother anasema keep up the good work, thank you. So link ndio hiyo nimeweka hapo. So huyo msichana akasema ati Bangla alinishika titi akaniomba namba usiku nikafungulia mlango. Mimi unajua sijui Kiswahili, unajua mnaelewa mimi ni Mkisii tu. Mimi ni Mkisii, so sitaweza kuongea vile anaongea, lakini ukitaka kumsikiza unamsikiza tu. Joyce Momanya anasema watching you from Nakuru, thank you. Vikana anasema hi mom from Riyadh. So akafungulia huyo Bangladesh akalala na yeye hadi usiku, anasema ananitia, ananitia, ananitia na watu kutumia condom. Mimi sitaweza kusema vile anasema, lakini nimeweka at least mumusikize. Huyu alifinywa na 3000 za Kenya na driver. Ni Richard ndiye anasema. So sasa ndio anaanza kuambia huyo mwingine mwenye alikuwa anamtumia voice, anamwambia Ah, jamani, usiponiona online jua nimetiwa frijini. E, watu wa Mombasa nani ataweza sema hivyo vizuri? Lakini uzuri the original voice iko hapo. Anasema usiponiona tena dadangu, ujue nimetiwa frijini. Lakini usimwambie yeyote sijui nini, asiseme hiyo vile amemwambia. Sasa watu wanaita friji hivyo. Unasikia mtu anafanya kitu anajua itamtia frijini, alafu anaifanya na anajua. Hi, hi Kennedy, sema tusikie haki. Unajua sijui kuongea hiyo Kiswahili. Mimi sasa ni Mkisii na tena natoka huko ndani ndani, sijui unaweza kuona tu, si nimeweka link, utamsikiza tu vile anasema. Nimeweka hapo kwa link, utamsikiza vile anasema. Hivi hai Riati ndani, karibu sana. So ni nataka kuambia watu wa contract, hata kama unafanyia shosho kazi, juu huyo msichana anaeleza, anamwambia shosho haezi ona kamera, lakini ako very sure watoto wake wakikuja wataangalia kamera. Tuache sasa, hii sio mchezo, this is something serious. Anasema amelala na huyo mwanaume wakafanya na yeye sex na hawakutumia condom, unaona, na bado kuna possibility atashika mimba. So akishika mimba utasikia sema, oh, Mwarabu alini rape. Na hapo hata hakuna Mwarabu kwa hiyo nyumba, hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba, ni yeye tu na driver. Sasa ni shosho ndiye amemtia mimba. Ndio sasa utasikia watu wanapenda kuharibia watu sifa. Unaona, huo ni ukweli wa mambo. So kama huyo msichana mcost sasa ataanza kusema oh, ni Mwarabu. Na hapo ni Bangladesh. Hata yeye mwenyewe amejisemea Pangla Pangla. Hiyo Pangla akisema unafikiria ni sukari analamba. Lakini akipatwa sasa na shida itakuwa sasa watakuja na vitu tofauti. Utasikia tu Lucky mom, kuna rafiki yangu ako na hii shida lakini amenyang'anywa simu, hawezi ongea. Ukiuliza ni nini, amerepiwa na bosi wake ama ametiwa mimba na bosi wake ama anataka kunyang'anywa mtoto na bosi wake. Uongo. They fabricate lies to gain sympathy from the public. Mpaka lini? For how long mtaenda kuweka hizo mauongo? You fabricate lies, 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 lies because mnataka kuhurumiwa na mauongo, na ni kitu unafanya unajua. Prostitution is prohibited in Gulf. Gulf yote, Saudi Arabia, any Gulf country uko prostitution is prohibited. Kama uko pale unafanya kazi za ndani, umepima kutoka hapa nyumbani, unaonekana huna mimba, umefika pale umeanza kung'ang'ana na driver. So unajua huyu mwenye anaambia ni maybe ni maid mwingine mwenye maybe ana driver pia na yeye ako na dry spell, lakini sasa anamwambia ni kama anamwambia kitu mzuri, sasa amemake, ameachieve. Ndio unaona sasa watu wanaanza kuteswa, mtu anaanza kujitesa mwenyewe. So wenyewe wakikuja waone kamera waone tu kama anaweza amua alete mwanaume kwa nyumba ya Mwarabu akuje kuona mama yao uso, na unajua they will assume ameleta mwanaume akuje kurepu nyanya yao. Unajua Mwarabu anaweza sema kitu chochote. By the way, people should understand. Hawatasema nini? Link iko wapi? James Nyambane. Si link ndio hii nimeweka hapo? Wacha niongeze tena kwa comment section. Link ndio hii. Link ndio hii nimeweka tena. Link ndio hii nimeweka. Ani Mungu anasema good advice from Qatar. Thank you. Unajua vile sex bila condom ni tamu wewe, hata mimi siwezi iwacha. Nicholas Ngugi. Hautaiwacha hapa nyumbani, lakini pale Saudi Arabia itabidi umeiacha. Huo ndio ukweli wa mambo. Hapa hutaiacha, lakini pale Saudi Arabia it's prohibited. Ikiwa unaona uwezi kaa hiyo miaka 2 without sex, baki nyumbani uenjoy kama Nicholas Ngugi vile anasema. Ili kama anasema mom, thank you for your advice. Advice yako ndio imeniweka Saudi. God bless you. Thank you sana Mili. Oh my God. Binti Sitaja anasema oh my God, dry spell is real. Wacha niendelee kuvumilia kama si kufa for the first contract hii pia siwezi kufa. Amen. Unaweza vumilia. Unajua kuna watu wanasema hiyo inakuwa tamu, lakini sasa wewe unajua umeachieve at the wrong place. Ukiachieve ukiwa nyumbani kwenyu is okay. Ukiwa hapa Kenya is okay. Lakini Saudi Arabia, Saudi Arabia mama, Shika mimba ndio utajua we ni nani, ndio utaanza kujigundua. Hapa nikija anasema hapo umenena, dada zetu wanateseka huko. Great advice, watching you live from Kaptengo Konoin, Bomet County. Thank you. So people from Bomet wanani watch. That is nice. Elvin Gerard anasema keep up the good work. We, nimesikia hiyo sauti guy, lakini shida za watu wengine ni nini? Sara, umesikia hiyo sauti? We, mimi hiyo sauti, hiyo kitu I think kama kuna wenye walikuwa kwa show yangu last week. Tulifanya show na Siret Cherui Facebook. Na nikamuuliza kama amesikia hiyo kitu. Hiyo kitu ilikuwa ni ya kitambo, nimeweka hiyo sauti kwa simu yangu nikasema lakini why, mbona ninajaribu kulenga hii sauti? Najua itasaidia mtu fulani. Nikasema wacha ni imenichukua time, ni vile tu mumejuanga vile nimekuwa busy. Sijakuwa ile naweza kaa ni make video, but nikasema wacha ni make video. At least watu waelewe. Kama umesikia Sarah ameconfirm amesikia hiyo sauti. Aki hiyo sauti yenyewe nayo ni ya kutoa nyoka pangoni. Juliana Wahunga anasema good advice, watching from Riyadh. Thank you. Milka Mamanya anasema hi lucky mom. Venshi Ven anasema keep up the good work, watching from Saudi Arabia. Right. Thank you. Miriam Mahoa anasema hello they are watching live from Mogadishu. Thank you Miriam. So hiyo sauti by the way inaweza kufanya kama we mwenyewe pia uko na hiyo dry spell, hiyo nayo inaweza kufanya ukuwe wazimu. Hata unaweza envy, unaweza kuwa na jealousy na huyo, but atafurahia tu siku chache, kwa sababu anasema huyo, anaambia mwingine usiponiona online. Laban Kiri anasema Bomet County is watching. Thank you. Thank you watu wa Bomet County. I need to come to Bomet County at least pia nijuane. Hata nitafute hata women rep wa huko pia nimsalimie, kwa sababu naona yeye ndio mkosti siku hizi. Kiswahili chake ni safi. Naweza kuja kumsalimia huyo mama county wenyu. Niliona ako sawa, anajaribu kuombea watu kazi. So hiyo sauti hiyo msichana anasema ni saizi amefurahia tu. Yaani I think ako na utoto. Mimi vile nimemsikiza tu, si ati ni mtu mwenye anakaa mtoto mtoto. Wacha tuelewane tu hivi. Kwa sababu anakaa ni mtu mwenye, yani huyo msichana sioni kama anapenda maisha yake. Ukishika mimba kwa nyumba ya Mwarabu na ni shosho wako hapo ati na driver, so hata hao watoto wata assume maybe kuna time umeinterfere na maybe CCTV yao, umeletea nyanya yao driver. Unaona? Collins watching you live from Kuwait, thank you. So hata hawatashughulika na wewe kwanza, unaweza fungwa kwa kosa lenye hata hujui. Miriam Nasha anasema uliwaona ama ni uombea unaletewa? Miriam, ukipata niliwaona utafanya nini? Unajua hii ni tuwivu. Kama dress, unajua pia inaweza kuwa hii ni hasira ya dry spell. Usikuje kuniuliza kama nililetewa. I'm creating awareness. Na hiyo isikusumbue sana kama nimeletewa, kwa sababu niko linked. Unaona niko linked. Wewe mwenyewe kama unataka kuenda uende ujione, fungua page yako uweke yenye umeona. Vitu zenye zinafanyika Gulf huwa tunazipata through social media. So hiyo isikusumbue. Ukiona kama ukitaka kukuja, kama unataka kujua kama niliona ama sikuona, that is your problem. I'm addressing that 5,000 people. So I'm trying to put a point across yenye mtu atasikia tu aone hii itaniletea shida. Kwa hivyo kama niombea nimeletewa, jua hii ni page ya ombea, okay? Sara anasema ni kama anajitabiri kuwekwa frijini alafu anaambia mwenzake asiambie mtu, aki ni Mungu amsaidie tu. Bure huku ni kubaya, watu wajue dry spell haiui, wavumilie haki turudi home safe. Na unafaa kujua huyo msichana mwenye anasema kama niombea nimepewa, ajue victim mwenyewe ndiye anaongea kwa hiyo video. So msikuwe na wivu ukiona mtu akinini akijaribu kupatia watu advice unasikia vibaya. If you don't know, you can also start making your own advice. Mupunguze wivu. This is 2023 now and we are going to face facts. We are going to face real facts. Huyo ni victim mwenyewe anaongea, anaambia rafiki yake, kwa sababu huyo rafiki yake sio mtu mwenye ako trusted. Aliamua kuleak hiyo conversation ikaingia media, okay?
So watu wenye wako na wivu mpunguze wivu. Hii ni 2023, tufanye kazi na amani. Shakila Paseka anasema sasa kama huwezi kaa Kenya mpaka unakuja kutafuta nini? Akishua alikaa Kenya hadi ukufe. Shakila, hii message yako watu wajisomee, mimi sitaweza kusoma. By the way, anajitabiria kuwekwa frijini juu hata kama alifurahi hiyo usiku yote, na ni kama ni kitu ataendelea kuzoea. Juu amejitabiria tayari, anasema mimi mwenzangu usiponiona online jua nimetiwa frijini. Na hakuna mtu anatia watu frijini. Watu wa kuchanganya changanya vitu, wa kusema oh fridge fridge fridge. Mimi hizo vitu hata watu wenyewe pia hizo manyumba wanaishi wanaweza tiana mafrijini wao wenyewe bila kuwekwa na hao watu wenye wanasema mbona unafanya kitu kama unajua utatiwa frijini kweli. Saudia na wana Saudia sio wabaya, but Kenya na tabia zetu wa James Nyambane. Hiyo ni fact. Najua kuna watu watakurusha mawe, but hiyo ni fact. Mtu mwenye amekaa kwa contract na akajiheshimu anamalizanga contract yake na anarudi nyumbani tena anaongeza. Si kuna mwingine alimaliza hapo na amesema anaendelea. Ni tabia zetu. Si mulete video tujionee mama Kikalto. Wewe huoni video hapo? Huoni video? Mary anasema, Mary Weta anasema mambo mengine mwache kuanika please, if it doesn't make sense. I let shangwe, even Kenya prostitution is all over. Wacheni ombea zingine. Mary Weta, hiyo utakuwa unajiambia mwenyewe. Hiyo utajiambia mwenyewe. Prostitution in a foreign land. Mtu akiuawa anakufa peke yake, lakini watu wanachangishwa ni the whole world. Familia inaumia. So hii mtandao kama ilishalikiwa kutoka Saudi Arabia na imefika kwa mtandao, mbona mpendangi mimi nikisema? Kwa sababu I was not the first one kuileta. Mpunguzange advices zingine. This is my page and the only thing I do is to create awareness za vitu zenye ziko Saudi Arabia, Middle East. Ukiona haikufurahishi unawachana nayo, you look for a page yenye haileti ombea, yenye haileti shangwe kwa mtandao. So long as it's something yenye itasaidia mtu. Kuna mtu mwenye ako kwa contract atasikia hiyo sauti ya huyo msichana kwa sababu ilikuwa TikTok all over, aanze kusema oh, wacha mimi nijaribu driver wangu, imletee shida. Lakini akishajua hivi, akishajua driver atanitia mimba na this is a foreign land and prostitution is prohibited, atawachana aseme afadhali wacha nivumilie nirudi nyumbani. So kwa hivyo Mary Weta, keep your advice to yourself. This is my page and all my followers. Lazima we have to do something, okay? So ukisikia inakuuma ikupendezi, enda penye watu wanaimba. Kuna mali, kuna watu wana create content ya za ukweli zenye zitakupendeza. Hii haipendezangi, hizi hazipendezangi. Hapa tuko ready kwa mawe, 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 mawe. Endo Sari anasema watu wa Gulf hawapendi advice. Akili akikufa anakufa peke yake. Utaona sasa watu wa familia wakianza kuhangaishwa na mtu mwenye hataki kusikia. Sireta anasema wajinga hao tamaa. Tukumbuke mchovi asali achovi mara moja, atazoea tu ashikwe. Nitaku add eh? Nini iko kilio tena Mam Deb? Ongea wenye masikio wasikie, wenye wataki waende kabisa. Debra, nimekaa 4 years in Saudi, niko safe na niko strong, minding what I came to do. Thank you Lensi Nyamanga. Huwezi kumshauri mwanamke mwenye anataka kuenda Saudi. Huyu mwenye anasema ileti sense ili wa kuuza pale, hao ni watu wa tomato. Watu wa tomato wanakuanga hivyo, wako hapa kwanza, ni kama hii page ni yao. Watu wa tomato wanasumbuanga sana. Have worked, but our people no, tuko karibu kunyimwa visa za nchi mingi sababu ya upumbavu ya wachache wetu kabisa. Hakuna visa ya Qatar. Wacha nina post hii kidogo. Mia anasema I love your advice. Siresi la kuongeza, nataka kusonga penye kuna network vizuri, ni kuongeza tuongee, usitoke. Wale wanaendelea na contract na minyege ndio hiyo, na waliwacha wao huku, hizi ndoa zitasimama kweli? Haziwezi simama. So mwenye anasema mambo mengine si kwa mtandao. Ukiona kitu, mimi naekanga kitu kwa mtandao yenye tayari imeshawekwa kwa mtandao. Najaribu kuispread vizuri tuielewe. So usikuje na advice ya kuniambia usiseme hii. Si muliona ule dalala mwenye alianikwa? Ndio tunataka kufanya kutrendisha madalala wale wenye wamewika, tuone kama watakuwa deported.
So saizi niko kwa watu wa contract, wale wa kulala na madereva. Ndio watu wasikie tu ni hatari. Ruth anasema ampia washenzi sana. Kwanza kuna ingine nilisikia ametuma audio kwa group vile analala na driver na kamera ikamuona, pia mwenzake akalala na mtoto wa boss. Watu kaa hao wanatuharibia sifa na sisi wa Kenya ya maana, mbona mtu asifunge miguu yake? Yeah, watu wanasema sasa we don't want ladies from Kenya kwa sababu ya hizi tabia mbovu, mnataka tufunike. Kujeni Kenya ulale na mtu mwenye unataka, rudi nyumbani ulale na mwenye unataka, lakini sio ukae kwa foreign land uanze kusumbuana, ukiambiwa unaanza kufungua mdomo. Kujeni nyumbani ufanye zenye unataka. That is a foreign land and it's prohibited. Sasa mnataka kulazimisha ya nini? Mbona ulazimishe? It's prohibited na unajua the consequence. Kwa sababu huyo msichana, mi am very sure yeye anaweza pelekwa jela, hata watoto wa huyo mshosho watasema amekuwa akiletea driver mama yao. Na mbona watu wakubali hiyo? Watu wanapenda, yani mnaona tu kama hiyo ni advice mbaya ifai kuwekwa kwa mtandao. Uwezi, Mwarabu anaweza kuwekelea kitu yoyote. Sara anasema Mam Deb, unajua hawa watu hawataki ukweli, but wewe sema ukweli, sisi tumekaa Saudi for so long na hatuna tutabia twa kijinga. Ukiangalia labda hata ni Jedid. Ndio niliona ni Jedid. Huyu msichana vile anaongea ni Jedid, ameona kumbe nimefika. Watu wengine kumbe wanasema hakuna kulala na wanaume na mimi nimepata pangla. Wewe unasikia huyo msichana vile anaongea? Unamsikia, hujasikia hiyo sauti ya huyo msichana ndio utajua kitu yenye tunasema. Muhimu ni Mungu na pesa, juu hakuna success inayokuja kirahisi, tafuta do. Sure, Kenya should be included in 10 days of prayers this January for sure. Wacha ni huyu Sireti ametoka. Oh. Ehe. So Sireti ilikuwa nataka kumuada, nimeona ametoka. Mimi niko tu napiga tu maraundi huku nyumbani. By the way, ukimaliza contract utakuja tu nyumbani. Unaenda tu mahali popote. Nikifika tu njiani na ninaona tu ninafaa kufanya show, sijafanya show, ninafanya show. At least niambie tu ule mwenye atasikia. Najua kuna mtu atalani kutoka kwa hii kitu. Mtu asikudanganye. Ati uanze kuenda na driver ama mtoto wa boss. Mama, you get yourself into trouble. Tuelewane. Watu wa contract, dry spell, iombe. Sireti nilikuwa na kuongeza na sikuoni ukikuja. Wacha ni I'm pausing kidogo, msitoke. Wacha nijaribu kuongeza Sireti hapa. Tuko pamoja, msiende. Sireti na kuingiza saa hii. Na ukiona hakuna sauti usitoke. Najaribu kuitengeneza.